Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu. Kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia, najua mnajua tulikoishia, na sasa tunaendelea sehemu ya tatu ambayo sasa tunaangazia pale ambapo Yesu Kristo alilia na kuambia, nilipokuwa nikiwaonya ninyi hamkunisikiliza, na sasa mpo katika sehemu hii, siwajui ninyi. Ndipo Bwana akaniambia, kuzimu imejiongeza na hakuna ajaye huku atakayeweza kurudi tena. Niliona kitu kikubwa na cha kushangaza sana. Watu wangu, tunawezaje kuikwepa kuzimu tukidharau wokovu mkuu? Nilimuona mtu akiwaka moto kuzimu. Mapepo walikuwa wakimtesa kwa silaha zao na vifaa vyao. Mtu huyo alikuwa akiomba rehema na alilia kwa uchungu sana. Nikamuuliza Bwana, huyu ni nani? Bwana akaniambia, ni mchungaji Oshoffa, mwanzilishi wa kanisa la Celestia, kanisa la Kikristo, kanisa la vazi jeupe. Bwana akaniambia siri ya mtu huyu. Alijiwekea agano na shetani kuwavuta watu kwa mafundisho ya giza, uponyaji, kutumia mishumaa, marashi na sabuni. Huambia watu watumie hivyo vitu na waende kuoga kwenye mito na kuwadanganya kwa nguvu za shetani. Bwana aliongeza, yeye alifundisha mafundisho ya uongo ili tu ajulikane kama mtu mkubwa wa Mungu. Bwana alisema, nilimuonya yeye lakini alikataa. Bwana Yesu alimwambia mtu huyu, sikujui wewe. Yesu alilia kama mtoto. Huyu mtu alikataa msalaba wa Kristo tu kwa sababu ya umaarufu. Sasa yupo kuzimu akiomba rehema kwa Bwana kutokana na uovu aliokuwa nao. Nataka nikueleweshe kuwa haijalishi hali yoyote, usiamini au mafundisho tofauti kwa hayo, hutaweza kujitetea mbele za Bwana. Watu wengi wapo kuzimu kutokana na mafundisho yao. Nikamuona mtu mwingine akiwa kuzimu, mapepo yamemfanya alale juu ya kitu kama chuma ambayo ni mfano wa meza. Walikuwa wakimuumiza na aina ya vifaa mbalimbali. Nikaona chuma kikubwa ambacho pepo anakitumia kumtesa na kukitumbukiza kupitia kwenye tumbo la huyo mtu. Kilikuwa kinapita kwenye tumbo na huyo mtu alikuwa akilia kwa uchungu sana. Mara akatokea pepo ambaye alikuwa ana kisu kikubwa cha chuma mkononi mwake. Akakata katikati ya kichwa cha mtu huyo. Mapepo 10 walikusanyika. Kulikuwa na funza wengi na nge. Walikuwa wakiingilia kichwa cha mtu huyu na baadaye kurejea tena. Mtu huyu alikuwa akilia zaidi kama upepo wa ziwa. Iliniuma sana kuona hayo. Bwana akaniambia, huyu ni mmoja wa wanafunzi wangu, Yuda Iskarioti. Nikauliza, mapepo sababu ya kumtesa yeye kiasi hicho? Na pepo akaniambia, kama usingemfichua mtu huyu wa nuru, yani Yesu Kristo, kwa watu ili wamuue, basi kazi ya wokovu isingedhihirika. Mapepo yalikuwa yakipiga kelele yakimwambia, kwa nini umemsaliti? Aliendelea kumtesa. Tunaweza tukaenda kusoma Mathayo 10 mstari wa 4 pia na Mathayo 20 mstari wa 18 ili wewe mpendwa au mtumishi wa Mungu upate kuendelea kujifunza vitu hivi kupitia maandiko ya Bwana ili uendelee kujijenga zaidi katika masuala ya kiroho. Tuendelee na ushuhuda wetu. Unatakiwa huwe makini kwa kile unachokifanya, usimsaliti Yesu Kristo. Ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Wale ambao wamejifunza kutoka kwa Bwana na kuelewa neno la Mungu wanatakiwa kuruhusu neno la Kristo kukaa ndani yao. Kwa yule ambaye anarudi nyuma, Bwana anasema, roho yangu haina furaha naye. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, jichunge mwenyewe na utoe kikwazo katika maisha yako. Moto wa kuzimu unatisha kweli kweli.
Asanteni sana kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Kuna mambo mengi tutakayoendelea kujifunza katika ushuhuda huu. Usikose katika sehemu ya 4. Hii ni sehemu ya tatu tu, na bado mambo mazuri tutaendelea kuyapata. Kumbukeni kwamba hii ni shuhuda ya kweli kabisa na wala si ya kuigiza na wala si kwamba ni ya kutunga kichwani. Hii ni shuhuda ya kweli, na ndio maana na mimi naendelea kuwapatieni nyinyi kitu kizuri kabisa ili mkiwafikie watumishi wa Mungu, mkumbuke kumrudia Mungu wenu. Kama ulikuwa umepotea, basi rudi katika njia yako, endelea kufanya kazi ya Mungu, maana Yesu yu karibu kuja. Hizi ni shuhuda ambazo tunaendelea kuzifuata. Endelea kufuatilia mfululizo wangu ambao ndawaleteni tena sehemu ya 4. Endelea kufuatilia chaneli hii, endelea kuhakikisha kwamba unakuwa pamoja na mimi vile vile, ili upate habari hizi kwa urahisi zaidi. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili habari hizi zikufikie pale punde unapokuwa unaingia katika chaneli hizi au unapoingia YouTube, basi unaikuta moja kwa moja na wewe kufikia. Basi endelea kufuatilia channel ya Lusaky TV. Asante.